Kuna mmoja mwingine siku moja amekuja hapo, mguu inavuja damu, yuko hivi, damu zinadondoka. Nikampiga power, wachawi wakamwachia na mguu ikapona, akanyaga chini akawa anatembea. Akaniambia madhabahuni, baba, hii mguu ni ya kwako, maana yake nikipata chochote nitakuletea wewe sadaka. Mungu akanionya akaniambia usimjibu kitu. Nikanyamaza. Siku moja Mungu akaniambia, mwambie sasa kwa sababu umepona, leta sadaka ya uponya 150,000. Alipotoka siku hiyo hivi, kwani amegeuka? Anaenda kuambia watu nabii anataka hela. Nabii anataka nini? Hii ni ofisi eti kama ofisi zingine. Hii ni nini? Nikikuombea ukazimia ukafa, nani anadai? Si mimi? Sio mchezo maombi. Alivyogeuka, si hatujamuona. Ndio hiyo nakwambia, tii sauti ya Mungu. Tii sauti ya nani? Kama utatii sauti ya Mungu utateseka. Kama utatii nabii utashangaa unapoteza ulivyo navyo. Sisi tumeagiziwa na Mungu. Jumapili wanajaa watu hapo wote. Mimi ndo nahudumia, nina nguvu gani? Ni Yesu ndiye anawahudumia watu wake. Yesu peke yake ndiye anahudumia watu wake. Sisi ni manyapara wa Yesu. Ni manyapara wa nani? Wa Yesu. Na ndio maana ukitafuta riziki zangu usizibe mpaka uende kule mbinguni ukamwambia Yesu, toa hii baraka ya huyu jamaa hapa. Huwezi kuzikuta. Wengi wamepambana hapa kuziziba, zinachipuka tu. Akiziba hapa inachipuka, akiziba. Mama watu huyo wa mguu nimeombea leta 150,000 makusudi tu kabisa. Mimi nafurahia sana watu ambao wanasikia sauti ya Mungu. Ukiwaambia nataka kitu fulani wanatoa. Wale watu watadumu familia yao sana. Alipogeuka hatukumuona. Mwezi moja mguu ilikuwa imepona anatembea, alivyoenda hospitalini akaambia tukate mguu. Akasema sawa kata. Ikakatwa. Na ilikuwa sio mguu wa kukatwa tena. Kata, kaka kidogo, pressure, kaka ICU. ICU nikaletewa hapa report, ICU kwa ICU muombe. Nikamwambia atatoka leo ICU. Kweli akatoka. Alipotoka kaenda huko kwa Baba mbinguni. Kutii sauti ya Mungu. Lazima umtii yule Mungu aliyomtuma kwako. Ndio maana akasema usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako nitakubariki. Maana yake usikiapo sauti ya mtumishi wako, ambayo ni baraka, ambayo ni Mungu anaongea kupitia yeye, ni Mungu anaongea ndani ndani. Baraka zote zitakufanyaje? Wangapi wanasema wanajua baraka zote zinafanyaje? Zinakupata wewe. Mimi na ushuhuda sana kwa watu. Kulikuwa na mtu mmoja tena nilimwombeaga nzile niko Kikwarubi kule. Mzee, mheshimiwa nabii, mimi nina hela yangu milioni 40, nilikuwa imekataa kabisa serikali kunipa. Nikamwambia mimi utanipa fungu la 10 shilingi ngapi? Akasema sinajulikana fungu la 10. Nikamwambia najulikana shilingi ngapi? Si milioni 4. Wewe nipige niombe tu. Kumbe yule mtu akati ameacha kazi, wenzake wamemmezesha herizi ili asikumbuke pe. Nikamwambia pa pa, akatapika damu na usaa. Pa pa, akatapika udongo na nailoni. Nikajua hii ngoma imeshaachi. Nikamwambia sasa naomba uende kule unapodai hela. Utapaka. Akasema nilikuwa nimeanza kila kitu, nilikuwa nikuwekea watu. Lakini nimeshachukua mwaka ingine na nusu, na nikamwambia nenda sasa hivi. Akaenda kule NCF, sijui huko, sijui NCCF huko. Akaambiwa na wale watu, ulikuwaga wapi ujaja kuchukua pesa yako na kila kitu ulitimiza? Akasema si nilikuwa nakuja hapa. Akamwambia mzee, wacha kutuchanganya, hujawahi kuja hapa. Hujawahi kufanyaje? Kuja hapa. Mwisho yako kuja hapa ni wakati ule umeleta picha, umeleta Vielelezo na tukakwambia njoo tarehe fulani tukuwekee nini fedha. Akasema hamna tarehe ambayo sijaja. Baadaye akaambia tutakuwekea hela kesho. Leta namba account, akatoa. Alipotoka nje akaniandikia message, baba ni mimi yule nimetapika nailoni. Sasa watu si wengi. Nikagundua ni nikampiga, nikamwambia vipi? Akasema kesho mzigo inaingia. Nikamwambia acha mzigo ingie, lakini ulete na ya kwangu. Ya Mungu ulete. Ya Bwana sababu na mimi hiyo sadaka ndo nafanyia kazi ya Mungu. Oh. Kwanza siku hiyo wakaingiziwa milioni 20. Kesho yake akaniandikia tena message, akaniambia mzee, imesoma milioni 20, ni ngapi naleta? Nikamwambia si unajua mwenyewe, kwani mpaka nikwambie tena? Sasa tukutane wapi? Nikamwambia njoo, ndio hapo kanisani nitakuwepo hapo. Hauwezi kuja mjini ukachukua. Nikamwambia nabii afataki sadaka. Sasa nimekaa pale kanisani naombea watu. Sasa mimi niko busy na watu, niko busy. Sasa nimemsahau. Baada ya siku mbili nikamkumbuka, kulikuwa na mtu anatakiwa alete fungu la 10. Nikamrudia, mzee, mbona hujaonekana tena? Akaniambia ngoja tu kwanza, nimesema nisitoe hiyo, nisiguse na hii hela kwenye akaunti, ili zikiingia zile zingine zinakuwa nyingi. Nikamwambia mzee, angalia, lakini kwa sababu wachawi wanakufuatilia. Wachawi wanafanyaje? Wanakufuatilia. Basi mimi nikamwambia, akasema basi mtumishi, hamna shida, nitapambana. Nikajua tu ni Kiswahili. Nikachana na Waswahili, mimi kaendelea, nikaenda zangu mlimani, nagonga nagonga. Nimekaa mwezi mzima. Siku moja niko kwenye chumba cha maombi, akaja huyo mzee. Amekuja siku amekonda. Nikamuuliza umeugua? Akaniambia hapana. Si unanikumbuka? Nikamwambia yeye nakukumbuka wewe, si ndio ulikuwa na hela kule ukaambia umewekewa yeye. Sasa ile fungu la 10 kwa wapi? Akaniambia ngoja tu mzee na 10. Yaani akiniangalia hivi analia. Ukiona mwanaume analia, ujue dunia imekwisha hii. Nikamwambia unalia nini? Akaniambia basi nikamuonea huruma, nikaanza mgonga gonga kwenye mgongo hivi. Tulia. Wewe tulia. Kuna shida gani? Hebu nieleze. Akaniambia nataka nikueleze tu. Akaniambiaje? Ile hela nilivyowekwa, ulikaniambia toa fungu la 10, milioni 20, nikakwambia nisiguse hela kwa sijali, toa shilingi 100,000 tu. Akasema kwenda kesho yake nikakuta hakuna hata 100. 100 hamna. Nikamwambia imeenda wapi? Wakasema benki yote tumezungumza benki yote, lakini wanasema tungoja tutafuatilia, ngoja tutafuatilia. Ngoja tutafanyaje? Tutafuatilia. Fuatilia, fuatilia. Baadaye akaambia mzee hela ilikuwa haijaingia. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu ndio baraka zako zinatokea hapo. Sasa yeye ameona akitoa zaka milioni 2 kwenye 20 ili tusubiri 20, akaona hela nyingi ananipa mimi, kumbe sio mimi ananipa, nampa Mungu, tufanye kazi ya nani? Ya Mungu. Kapoteza ngapi? Yote. Na yeye anakuambia hela ilikuwepo, ametoa, akaangalia salio na akaja akanionyesha. Nikamwambia nini imekufanya wewe usiniletee sadaka yangu? Akaniambia nilienda kwa mama mke wangu nikamuuliza tumpe nabii zaka. Mama akasema hapana, tupeleke kwenye kanisa yetu. Nikamwambia tupeleke kwenye kanisa yetu. Haya, nendeni pelekeni. Yaani kuna shida gani? Nikamwambia mzee, nani amefanya kazi? Akasema wewe. Mungu wa nani? Mungu wa nabii. Sasa anapewaje Mungu mwingine? Nikamwambia utaona lakini hautakula. Alafu hiyo milioni nyingine 20 mpaka na kesho kutwa, mpaka akaja akafa hajapokea hata 10.